Oya. Yaani kwa kama vipi yani wewe mwanangu wewe kwa kwanza unajua unaongea na nani? Afu unatamba kitaa changu chote hiki unatamba. Oya mimi ndo askankide chingsode. Oya mimi akili moja mbili nafanya maamuzi. Oya umeisha babu.
Oh blaza, mimi mwenyewe sio kinyonge kama unavyofikiria wewe mwanangu.
Au vipi? Oya sikia kwanza umeamunya njoo. Kuja.
Sorry brother, sorry brother.
Oya sikia.
Sorry.
Shamba wapi wewe? Oya vua hiyo vua. Vua hapo. Wachangamka. Wachangamka babu. Vua. Leta leta vua. Vua hiyo. Shamba wapi? Wachangamka mdogo. Oa, mdogo wise. Oa. Sikia leta hiyo.
Sorry brother.
Vua. Wachangamka mdogo wetu, wachangamka babu. Oa. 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 Wasikia? Umesikia? Huku chije utaacha viatu mshamba.
Sawa brother mwanangu, lakini tutakutana kwenye mitaa yangu mwanangu. Mimi mwenyewe na mitaa kinyoma mwanangu. Wahuni kama wote. Mwanangu mimi mwenyewe sio kinyonge kivile unavyofikiria kama wewe. Oa mwanangu, tutakutana mwanangu. Mitaa yangu mimi mwenyewe naielewa kinyama vile. Okay, sorry bro.
Shangazi, yule jamaa mpangaji yule nimekutana naye hapo nje hapo, akaniambia jana amekulipa hela ya umeme ya huu mwezi huu mwisho wake. Sasa mi sielewi, na wakati nilikwambia yani usichukue hela yoyote mpaka ifike kwangu, afu mimi ndo nitajua tunafanyaje mahitaji ya hapa nyumbani.
Hivi wewe mtoto una akili kweli? Wewe unanifokea kama nani? Kwani mimi kuchukua ile pesa nimefanya makosa?
Sasa yani umeichukua wewe kama nani yani? Kama nani yani?
Kwanza nilikuwa nakutunza sana, kwa sababu sasa hivi umekuwa ni mtu usiyenisikia. Kila nitakachokuambia hutaki kunielewa. Kwani wewe umekuweje? Nahisi hayo makundi yako ulioyaanzisha ndio yanakupa kiburi na kuanza kunifokea mimi. Kwanza nilikuwa nimekutunza tu kwa sababu kakaangu mwenyewe aliniachia jukumu la kukutunza. Sasa naona unanipanda kichwani. Tutakapofikia tutakuwa tuelewani. Wewe ni mtoto kwangu, kwanza unatakiwa uniheshimu mimi kama shangazi yako. Sasa naona tunakoelekea tutashindwana kabisa.
Ah, shangazi, kuna binadamu gani anaweza akaishi kivyake vyake? Lazima uwe na marafiki. Shida yenyewe wazazi wa sasa hivi yani mshakalili. Mtu ukiwa na watu tu ndo anaishi.
Sawa, sawa, marafiki sikatai. Kwanza juzi hapo nimeletewa taarifa za wizi. Huko ulipoenda sijui na marafiki zako huko umeiba, ndio nikawa nimeletewa hizo taarifa.
Yaani shangazi, mimi mwizi? Ah. Hao waliokuletea hizo habari hawana akili timamu. Kila mishe tunaofanya imeshakuwa ya wizi, imeshakuwa ya wizi. Yaani mimi hata sijui nifanyeje sasa. Ah. Yaani shangazi bana, ah. Yaani nashindwa hata nisemeje yani. Yaani shangazi wewe kikweli. Ah.
Hauna cha kusema.
Sio sina cha kusema.
Hauna cha kusema, nishakwambia ninapoona, unapoelekea huko unanipanda kichwani sasa, na mimi sitaki unipande kichwani. Kama umeshinda kuishi hapa, ondoka.
Mimi
Vile vile nimekuchoka.
shangazi unazingua bwana. Ah, yaani mimi nashindwa hata nifanyeje sasa. Mimi nilichukua lile sufuria nimeenda kuuza kwa sababu hatuna hela ya nyanya, alafu na sasa nifanyeje sasa?
Kwani uliniomba hela? Uliniomba hela ya nyanya uka
Changamoto ya mboga tunapata, mtufanyeje sasa? Tunatumekana vitu vya bei. Mimi nauza.
ulishinda kuniomba hela, ulishinda kuniomba hela ya nyanya.
Ah. Mimi nauza bwana.
Sasa unaondoka, nakwambia kama unaondoka usirudi hapa. Jamani, huyu mtoto kaenda kweli?
Odi.
Oya familia.
Karibu. Nikusaidie.
Oya, huyu dogo nimemkuta.
Dogo gani?
Huyu Antoni.
Kwani huyo Antoni ni nani yako?
Ah, oya, wewe vipi mbona unauliza maswali kama hivyo?
Kwa sababu mimi kama shangazi yake ndio maana nakuuliza. Wewe ni nani? Ni nani yake yani? Mbona sijawahi kukuona?
Oya, mimi familia ni mdogo wetu nini, kwa hiyo harakati kwa kuna michongo fulani hivi nimepata, kwa hiyo nataka tena tukafanya mazingira, nikimcheki kwenye Nokia haionekani, nikimcheki hewani hivyo yani simpati. Vipi yuko wapi?
Hayupo. Jaribu kuangalia huko vijiweni anakoshindaga, labda utamkuta.
Ah, kwa kumbe wewe shangazi mtu ni. Sema zokezi la. Anaishi na shangazi mzuri kichizi. Umeolewa? Oya we, shangazi mshangazi. Oya, huyu atajia kwenye ngolaini tu. Sema mfupi kama nyundo ya Mjerumani, nitaishi naye.
Mimi nimekuita hapa, najua wewe ni ndugu yake na yule jamaa. Kaka yako aliniibia simu. Kwanza zile simu sio za kwangu, ni za jamaa alikuwa anipatia nimpelekee chaji. Wakati napita chocho, kakako akanipola akaninyang'anya simu zangu. Kwa hiyo naomba chonde chonde, dadangu, rafiki yangu, chonde chonde nisaidie nizipate simu za watu nizirudishe. Mimi bila hivyo wataniua. Nisaidie dadangu, nisaidie.
Jamani kakaangu, kwanza mimi nikupe pole. Alafu kwani ulikuwa na shida gani na kakaangu mpaka akakuibia? Alafu mimi nakujua kakaangu anaga tabia hizo. Maana mimi namjua vizuri kakaangu sio mwizi. Sasa unavyoniambia amekuibia, kidogo unanishangaza. Labda kuna shida yoyote mpaka akuibia, labda mna ugomvi.
Mimi kwanza kaka yako hatuna hata ugomvi wote ule. Sema mimi hiyo siku nilikuwa napita kwenye mitaa yake, unaona? Sasa wakati napita pale, kakako akanikwida, akaninyang'anya simu, akaninyang'anya wallet, kila kitu alininyang'anya, unaona? Kwa hiyo naomba ukanisaidie tu nipate simu zangu. Dada yangu, nisaidie nipate simu zangu. Alafu ukisha nisaidia nikapata simu zangu, nitakupa shukurani. Sawa?
Usijali kakaangu, mimi nitajaribu kuzungumza naye kisha afu nitakwambia nini kimejiri. Lakini pole sana.
Dadangu, kinisaidia hapo. Ah, ndashukuru. Sijali dadangu. Nifikishie ujumbe. Haya.
Nakwambia shogangu, we acha tu. Nilichomfanyia yule bwana hata sahau. Nilikutana naye na rafiki yake njiani hapo, amelewa wako chakali, afu tena nisimamisha, oh mchumba, sijui mchumba imefanyaje, imeenda imerudi. Akaniambia oh mchumba, yani nakuelewa, sijui nafanyaje. Nikamwambia baba wewe, bila kuacha pombe unipati ng'o. Aha, nakwambia makubwa. Nashangaa nyumbani huyo kafika, sijui kutokea akatokea wapi mpaka amejuaje nyumbani, namuona huyo. Nikasema Mungu wangu, maana hapo mama angekuwepo yumo ndani. Hey, sijui hata ingekuwaje shoga yangu. Sema nini shoga yangu? We acha tu. Ila alikuwa anatia huruma huyo hadi nikasema au nilegeze kamba. Hey, yani nikasema mwendo ni ule ule kukaza mpaka ache pombe. Asipoacha miaka. Mtu mwenyewe alivyokuwa muuni muuni shoga yangu, we acha tu. Ah, haya shoga yangu, nitakutafuta baadaye basi kidogo eti. Haya shoga.
Mdogo wangu vipi?
Poa tu.
Nakuona unacheka mwenyewe una furaha.
Sasa maisha ndo haya haya jamani. Sasa ndo nitafanyaje? Nikae nimenuna?
Ndo tushare basi hiyo furaha yako.
Nitakwambia tu baadaye, hata usijali dadangu.
Ulivyo na wivu sasa. Kwa hiyo kaona mimi mwenzio nimesuka nywele na ukaenda huko huko kwa huyo fundi ukamwambia akusukia kama nilivyosuka mimi.
Jamani dada, wewe unataka vitu vizuri kama hivi alafu ndo ubaki navyo mwenyewe. Ni mbona umedamshi? Shoga na mimi kiguna njia nikaenda kusuka.
Anyway, tuachane nayo kwanza mdogo wangu. Yaani mwenzako nimepewa dili. Sasa hilo dili yaani kila nikiwaza ni linanichanganya, sijui nikubali, sijui niache.
Angalia isije kwa dili dirisha. Dili gani hilo?
Sasa hivyo mdogo wangu. Sikiliza, mimi nimepewa dili la kumuuza rafiki yangu, yani nimchomeshe, nitoe siri zake yani. Sasa hapa ndo nawaza hivi, kama ni wewe unaweza kufanya hivyo kabisa tena kwa BFF wako?
Dadangu, mbona hiyo nayo ni kazi nyingine tena ngumu sana.
Wewe acha tu.
Rafiki yako ambaye umeshibana naye ni siri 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 hiyo ambayo yani mpaka mtu kumfuatilia hivyo, ni siri gani hiyo?
Yaani wewe acha tu. Hapa ndo yani siri yenyewe iko hivi. Huyo rafiki yangu kaka yake yani ametoa ni kama dili hivi kwamba anamfuatilia mdogo wake.
La hela?
Of course hela ipo.
Oho, dadangu wewe zubazuba hapa mjini BFF mbele ya hela. Lile lenyewe kama linaeleweka wewe pita nayo. Kwani rafiki yako wewe umezaliwa naye basi? Yaani wewe naleta mambo meusi sasa.
Jamani, nacheka kama mazuri ila mdogo wangu una roho mbaya.
Yaani wewe angalia hela. Maisha yenyewe haya nyumbani tunakaa hapa wewe uoni.
Kwani mchomeshe tu.
Au kisa unaona tunakalia viti vya plastiki unaona maisha mazuri haya.
Maisha yenyewe magumu haya najua, ila haina shida.
Ila usio anapiga dili lenyewe 10,000. Hapo penyewe atakumezingua maana iwe hela inaonekana sasa, hela ieleweke hiyo hela ambayo.
Hamna. Mzigo upo wa kutosha.
Sawa, piga kazi.
Sawa, mimi ngoja nikuache endelee na mambo yako. Maana naona Sijika naingilia mambo mengine yasonihusu. Kwa heri.
Haya, haya bana. Asante mwaya, nimeenjoy. Una vitu fulani hivi mwenzako mimi hata sikutegemea kama itakuwa hivyo.
Ah, hivyo mbona vichache? Vitu ni vingi, mambo ni mengi, sema muda mchache, usiwaze lakini.
Basi poa baby, nikuache.
From my mind down to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. I am all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom and morning shines, and I can see. Tu amor is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Tu amor is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside.
Kawaida bosi, tupo.
Oya.
Vipi?
Unajua hii chula babu?
Oa demu wangu mwanangu, sema nini? Sikukutambulisha tu, tupo sasa, tupo.
Oya, au vipi? Demu wako huyo wangu?
Live.
Sema baridi sio kesi, mimi hata siingii ndani. Sema shega tutakutana.
Oa mwanangu we. Sasa mwanangu unakuja maskani hapa, baadaye tuongee unaondoka. Ah, sema fresh, hii mitaa yetu mimi sinaijua, tutasomana. Shangazi si majirani nao. Sema fresh.
Kwa hiyo yani kwa nini hakuniambia mapema kama alikuwa anipendi kweli kutoka moyoni mpaka akaruhusu nikampenda? Na mwanangu anatoka na demu wangu afu mimi sielewi. Au mimi mwanangu mapenzi. Oh, mimi na mapenzi wapi na wapi? Au mapenzi sio vitu vyangu. Lakini sasa kwa nini anafanya naumia kwa ajili yake? Yaani mimi nategemea niache bangi, niache wizi kwa ajili yake, alafu leo kumbe anatoka na mwanangu. Sema sio kesi. Mwanangu lazima nimfanyie kitu ambacho kudadeki kwenye maisha yake. Lazima atatubu. Yaani sio kwamba zile, yani mimi nawaza akaa na iskuti. Oda. Kumbe damu yangu ndo ananimaliza ndani kwa ndani.
Nguvu amani imepotea, nimekuwa bubu, siwezi hata kuongea. Niliyekusu.